Mambo vipi wana Afrika, karibuni sana kwenye kipindi chetu cha changamoto za maisha, na leo tuko na mgeni atajitambulisha kwa majina yake. Brother, mambo vipi?
Nashukuru brother.
Naam, karibu sana kwenye kipindi chetu pendwa.
Nashukuru. Kwa majina naitwa Nasir Salum Ahmed, ni mkazi wa Zanzibar, maeneo ya Kikwajuni.
Ndiyo, tunakukaribisha sana kwenye kipindi chetu cha changamoto za maisha. Ni changamoto gani ambayo ishawahi kukupata mpaka imepelekea sasa umezitafuta studio zetu za Wana Afrika kupitia kipindi chetu pendwa cha changamoto za maisha?
Changamoto ambayo kwamba iliweza kunikuta katika harakati zangu nikiwa na umri wa miaka 20, kiukweli bana, nimekuja kuelezea kwa sababu watu wengi wanakutwa na changamoto katika maisha yao, lakini hawana sehemu ya kuelezea.
Naam. Ni changamoto gani hasa ambayo ilikufika ukaamua kuja kushare na sisi ili Watanzania wote wapate kufahamu?
Changamoto ambayo iliweza kunikuta brother, nikiwa na umri wa miaka 20, niliweza kuwa na binti katika mahusiano, na yule binti niliweza kumpenda sana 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 sana. Sasa wakati yule binti tuko katika mahusiano,
Kwa mko kwenye mahusiano ndani ya muda gani na yule binti?
Yule binti tulikuwa kwenye mahusiano ndani ya mwaka mmoja.
Ndani ya mwaka mmoja.
Yeah.
Kipindi hicho yeye alikuwa anasoma au?
Yeye amemaliza kabisa.
Amemaliza form 4, sio?
Ni form 4 kamaliza kidato cha 4.
Sawa. Tuendelee.
Yeah. Sasa wakati tupo katika mahusiano, yule binti aliweza kunifata na kuniambia kwamba nyumbani kwetu amekuja mtu, wazazi wanasema anataka kunitolea posa ili aweze kunioa.
Alizunguka kupitia wazazi wake au ilikuwaje?
Ya, alizunguka kupitia wazazi wake bila taarifa ya yule msichana. Sasa binti alichokifanya, aliweza kunifata mimi, kwa vile bado kipindi hicho mimi hali yangu ya uchumi ilikuwa ipo chini sana, kwa sababu mimi ilikuwa ni kama baba familia
nyumbani kwenu maana.
Ya nyumbani kwetu, kwa sababu kipindi hicho ilikuwa mimi naishi nyumbani, naishi na wazazi. Kwa hiyo ilikuwa ni kama baba familia. Hali yangu ya kiuchumi ilikuwa ipo chini sana sana sana. Sasa binti nikamwambia mimi nitafanyaje na sina uwezo wa aina yoyote juu ya hili. Sasa binti alichoniambia yeye kwamba fanya juu chini, tafuta at least nusu ya mahari, nusu ya mahari ili uweze kuja kuleta nyumbani kwetu.
Kwani mahari mlikuwa mmeshakubaliana na yule binti au mlikubaliana na wazazi wake?
Mahari tuliweza kuzungumza na binti kwa sababu dini yetu sisi ya Kiislamu inaruhusu baina ya anayeoa na muolewaji, mkizungumza kupitia mahari basi mnaweza ile ndoa ikaswihi.
Naam.
Sasa Tuliweza kuzungumza na binti, mahari tulikubaliana mimi na binti, ilikuwa nakumbuka kama na shilingi milioni 2.
Sawa. Milioni 2.
Ya. Sasa binti akahitaji niweze kupata hata nusu ya ile mahari. Sasa nikamwambia basi kwa kuwa umeniweza kunifata na kuonyesha upendo kwamba unanipenda na unahitaji kuweza kuwa na mimi, basi nitalifanyia kazi ile swala. Niliweza kupambana ndani ya miezi 3 na kufanikisha Mungu kunijalia kuipata ile nusu ya mahari. Na niliweza kufanikisha ile nusu ya mahari ilikuwa ni shilingi milioni 1. Baada ya kuipata nusu ya mahari, nikaweza kumpigia binti nikamwambia nimefanikisha ile jambo, ongea na wazazi wako ili niweze kuja hapo nyumbani kwenu na kukabidhi hichi kiasi ambacho niliweza kukipata. Kwa vile ni jambo la kheri, aliweza kuongea na wazazi wake akamwambia kuna mtu ananihitaji mimi, Anakuja kuleta posa, na hakuwapa maelekezo kwamba anakuja kuleta posa nusu.
Nakuja.
Lakini aliwaambia kwamba anakuja na anakuja kuleta posa.
Hapo sawa.
Ya, niliweza kuenda kwao, ilikuwa nakumbuka kama ni siku ya Alhamis, niliweza kwenda kwao na wazazi nashukuru aliniweza kunipokea vizuri pale, nikakaribishwa, nikapata chakula pale cha mchana. Ya, Na nikaweza kuwakabidhi kile kiasi na kukipokea katika mikono salama kabisa.
Walikuwa wanajua kama unaleta kiasi hiki wazazi wake?
Wazazi wake walikuwa hawajui, lakini na mwanzo kwamba kutokana binti yao kwamba ananihitaji mimi, mapenzi ya mama kwa mtoto, wakaona waweze kumsikiliza na kuliweza kukipokea kile ambacho binti aliweza kukikubali na yeye kwa wakati ule. Na sasa baada ya kutoa ile nusu, nashukuru nafsi yangu iliridhika, kwa sababu pale walinipokea vizuri na nikawa kama mwanafamilia.
Sawa sawa.
Nilikuwa kama mwanafamilia pale katika harakati za hapa na pale.
Baada ya kutoa mahari nusu, nini kiliendelea?
Baada ya kutoa ile nusu ya mahari, wazazi wake pale tulizungumza na kukubaliana kwamba je, ni siku gani tutaweza kumalizia kiasi ambacho kilichobakia.
Ndio.
Lakini nashukuru pale tuliweza kuzungumza kwamba baada ya miezi mitatu niweze kurejesha kiasi ambacho kilichobakia.
Sawa sawa.
Baada ya hapo mimi nikaendelea na majukumu yangu, lakini nikiwa katika harakati zangu za hapa na pale niliweza kupigiwa simu na kuja kuangalia simu. Nakumbuka ilikuwa ni mama mkwe aliweza kunipigia simu, akanambia, samahani, tunakuomba uweze kufika nyumbani mara moja. Kaambia ni kwema? Mama mkwe ananiambia ni kwema. Kaambia sawa, nakuja. Weza kufika pale nikakaribishwa vizuri tu na nikala chakula cha mchana pale, kwa sababu ilikuwa ni kama mwanafamilia. Baada ya kula chakula cha mchana, mama mkwe aliweza kunipatia bahasha. Sasa katika kunipatia bahasha, nafungua ndani ya bahasha mlikuwa na pesa taslim shilingi milioni 1. Ndipo bado niko salama kabisa na nafsi yangu. Nikaweza kumuuliza, mbona mko na fedha humu vipi? Kuna sehemu natakiwa kuzipeleka au kuna agizo? Kaniambia hizo pesa ni zile ambazo ulitoa nusu yako ya mahari. Ndio hapo nilipoanza kushtuka. Nikamuuliza mama mkwe, kwema? Hapo. Lakini baada ya kukabidhiwa zile pesa na kujua kwamba ni kiasi changu ambacho nilichotanguliza, nikamuuliza mama mkwe, kuna tatizo? Akaniambia hakuna tatizo, ila binti yangu amesema hakuhitaji.